Bwana, tangu nimefika, kitu cha kwanza kilichonivutia kwanza kuziona picha ambazo kama zimepigwa vile, lakini kumbe ni mkono ambao ndio umefanya kazi hiyo. Kitu cha pili ambacho nimetokea ukipenda sana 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 katika swala zima la makeup. Dada yangu amenifurahisha sana pale na nikamwambia bwana, siondoki mpaka unipige kofi lenye bendera ya Tanzania.
Lakini msisahau hii hapa ni commercial exhibition, kwa maana ya kwamba unaweza kama picha umeipenda, njoo right now uweze kuchukua picha yako, tunakuuzia hapa hapa. Lakini kama pia unataka kuchora picha yako, wachoraji wako kibao, sio usiogope kufika pande hizi hapa, leta picha yako, wazee wa kuonyesha maajabu yaliyopo. Setting nzima siku leo kuanzia mida hii hapa mpaka usiku bwana, imeandaliwa na mtu mmoja huyu hapa ni Shaibu Designer bwana. Huyu jamaa ametisha kinoma noma, huyu ndo ametuandalia hii setting nzima kama mnavyoweza kuona, lakini pia kuna mtu mmoja mbaya sana, huyu jamaa anaitwa Kasix Creativity. Huyu jamaa ni videographer, lakini ndio toa kila kitu, documentary nzima, kila kinachoendelea hapa hizi hapa, ukienda popote pale, ukienda kukiona, basi ujue aloshoot sio mwingine bali ni Kasix Creativity. Huyu jamaa kama unataka kushoot videos popote pale ulipo, njoo mcheki, atakupa namba zake, lakini utampata pia. Bwana, kuna mtoto mzuri anaitwa Floriza. Huyu mtoto anachokifanya anafanya mixed media. Bwana, mixed media ni vipi? Kuna picha nyingine unaweza ukaziona alafu usizielewe. Hizi picha ni kama vile zimetengenezwa kwa kutumia vitambaa, lakini kuna picha fulani ambazo zimetengenezewa kwa kutumia vitu fulani kama maua pamoja na vigodoro godoro fulani hivi nyuma unaweza kukutana na hizo picha. Hizi picha bwana ametengeneza mdada mmoja mzuri sana anaitwa Floriza. Huyo ndo mtaalamu wa hizi picha. Bwana, hii hapa naita picha zina sauti kutoka UDOM 2019 2020.
Ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakionyesha mavazi au vipi?
Ya kweli kabisa.
Hivi hapa shughuli ya kudesign mavazi inaanza lini mzee?
Mimi bana nimeanza hii shughuli toka niko mdogo, yaani nimekuwa nafanya hivi vitu, napenda kuvaa tofauti, napenda kufanya mitindo. Kwa hiyo nimekuwa nikiwa nafanya hichi kitu tangu niko mdogo, yaani primary, sekondari hivi nimeishi nacho sana.
Okay, kwa umeanza muda mrefu sana. Sasa ni kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka mkaamua kuanzisha hii project ya picha zina sauti mzee?
Lengo kubwa ni kuweza kuinspire ambao wanapenda sanaa wengine pia, kwa sababu kuna watu ambao ni pia wanapenda sanaa lakini hawajui kwamba kuanza sanaa inakuwaje kwenye fashion, kwenye vitu kama drawing. Kwa hiyo lengo ni kwamba ni kuonyesha kwamba watu wanaweza kufanya hichi kitu wakiwa hapo chuoni.
Right now kuna sponsor mkali sana ambaye ni B Susuma. Where's B Susuma? B Susuma ni one of the sponsors.
Okay.
Na nyingine tena the team.
Ah? Ah.
Congratulations people for making this whole event done.
Ah.
Congratulations sana, ndio hawa wametusponsor mpaka tukafikia sehemu hii hapa tonight.
Sema mama na Vingereza vingi, ujue unaongelesha Vingereza umenisomesha wewe. Unajikuta una Vingereza vingi sana unanichanganya changanya hapa ni aje.
Endelea kuchanganyikiwa tu hivyo hivyo, utaisoma.
Basi poa, moja kati ya watu ambao wameleta mchongo huu hapa, mmoja anaitwa Zombie Stationery kutoka pande za Mang'ona Ujasi, ni moja kati ya wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kitaaluma, anapatikana maeneo ya Ujasi. Kwa hiyo design kama una sabu nyingi, muone huyu hapa jamaa atakupunguzia kabisa.
Tatizo dolari nafanya kondoko kumfuata fulani, lakini sijali, najua riziki na panga. Nishakosa mikazo ofisini, kitanda silali na lala tu chini. Nasema minini nyumbani, wazazi unajua bado makumimi. Mpenzi umesema kwa nini nichote kama nilikupa tumimi. Kupenda mikwako si kazi, kazi ni kupata hata penda mimi. Mapenzi yananipa stress, stress kichwani ni crazy, crazy sababu mapenzi, mapenzi shaona ushenzi. Mapenzi yananipa stress, stress kichwani ni crazy, crazy sababu mapenzi.
10 years down the road, 3 kids in a big old house, can't weigh a heavy load. Love, gotta give it to you, don't know how you find the time. Making all ends meet while running down that line. Keeping love alive is a tricky thing. You gotta let it fly, you gotta get it wings. If you wanna make it right, bloom and thrive. Don't hold on too tight, you know you gotta try. Keep love alive. Keep love alive. You know you gotta try. Keep love alive.
Usibague maisha popote, acha woga, fanya kazi. Usichague kazi dada we, usibague kazi kaka we, usichague, usibague maisha popote, acha woga, fanya kazi.
Alitoka kwa Sinaumi Sawazi, naomba tumpigie shangwe tena.
Nafurahi sana, lakini pia nataka kitu kimoja, kama una kipaji ukionyesha tu usikifiche, maana nimetunga wimbo wa Never Give Up kwa sababu huwezi jua. Mimi mwenyewe mpaka nimeenda Got Talent sikuelewa kama nitaweza kufika mpaka kule. Haikuwa kazi rahisi, lakini kwa vile una kipaji na unajiamini, tumia kipaji chako pia unaweza ukafanikiwa. Asanteni sana.
Alitoka kwa Sinaumi Sawazi, naomba tumpigie shangwe tena.
Nafurahi sana, lakini pia nataka kitu kimoja, kama una kipaji ukionyesha tu usikifiche, maana nimetunga wimbo wa Never Give Up kwa sababu huwezi jua. Mimi mwenyewe mpaka nimeenda Got Talent sikuelewa kama nitaweza kufika mpaka kule. Haikuwa kazi rahisi, lakini kwa vile una kipaji na unajiamini, tumia kipaji chako pia unaweza ukafanikiwa. Asanteni sana.
Hutaji kwa nini? Wesema bibi vumbi uchungu wa maji. Ugali mtupu mbuzi hauleti sukari. Na hisi umetoka pepo, kozi wewe ni special. Ufanye tu mabidosho gegesha nipo. Soga za kitoto, si tuna epo. Mambo tunasema kuliko na mimi nipo. Walivyokuja kama tendo, sitaki mbali kwa wende, usije pale kanyongoka, usije peke kwenda, hivyo vyote siwache, sina macho, usije tupoka nikata. Kwako nimekolea, nimenogewa, watu wache, so rahisi kukupata ukinipotea.
Wanamuita Ado biashara. Eh bwana, asante sana Ado. Pesa nyingi mina bado, pesa nyingi mina bado, nilikusa kudanga. Wakiniona zao galo, wakiniona zao galo, ni kusa kumaka. Na midogo kama sega, ushoto top like nigga like oh yeah. Kwa midogo na kucheka, wanakodai kwanza soko mimi solo. Nigga wanna busy, nikiwa na shani wanna busy again again. Hey, yeah, I'm gonna kill them, yani kila sasa. Tunajua tena mimi. Yeah.
Sina.
Japo mezulu, nashukuru kila jambo wewe nateguru na utunze pia heshima ya penzi langu, waidi mtosikia maneno kwangu popote ulipo pia, kama ukisikia amini moyoni mwangu.
Everybody na semani sipo mtu mmoja ndani mani triple mbele man dipo five man D and I dream big nite manji Mr. Spider-Man, I'm a Batman, mini Batman, Batman killer, Mr. Godman, mlinzi wa ifani na the Watchman, Ground Boy Band, Sherry Jordan, usiona hivi tuko kesho la leo.
Imeisha hiyo DJ. Kabla hujamalizia ile list, of course leo ni bonge la burudani au unasemaje Rachel?
Ya kabisa, bonge la burudani na watu wameburudika, sioni hata aliyesikia hata mmoja.
Wewe katika show leo umefurahia kitu gani?
Nimefurahia nilivyoona watu wanavyoimba. Oh my God, I can see the Rick Ross over here. I can see the DJ Ali over here.
Hapo sasa mimi ndo unaponivuruga.
Ah, burudika tu.
Kabla tujaendelea mbele, nataka nimkaribishe event coordinator, si mwingine bali ni nani?
Endelea na vibe mpaka asubuhi.
Ya burudani zinanoga, picha zina sauti, mambo yote yako shwari kabisa. Burudani zitaendelea kama kawaida. Tumejipanga na tuko hapa kwa ajili yenu. Ya, ningependa kutoa neno dogo sana kulingana na picha zina sauti. Picha zina sauti ni msemo ama slogan ambayo ninaitumia sana kwenye kazi zangu, lakini baadaye sikuwa mchoyo sana, nilikuja na organization ya Paya, tukaandaa event tukaipa jina la Sauti, na hii ni season 1 na itaendelea kuwepo mpaka siku zote. Ya, tumejiandaa kwa maudhui na nia kuu sana. UDOM kama sisi wanafunzi tuna vipaji vingi sana katika tasnia zote za visual arts na performing arts. Kwa hiyo tuliona tujumuishe issue zote za visual art na performing art tufanye kwa pamoja kama hivi inavyoonekana. Asubuhi tulikuwa na session ya performing art ambayo ilikuwepo ina michoro, picha za photographers na vitu vingine vingi kama fashion, tailoring, pale ilikuwa inafanya face painting. Na hivi usiku ndo tupo wote hapa tunafanya kama zinavyoendelea na zitaendelea. Hivyo basi nashukuru na muendelee kwa pamoja nasi, tushirikiane kwa siku zote. Asanteni.
Mabalia toka Buza tulifika.
Mimi naitwa Alexander Nikitas. Nimefurahi sana kuja hapa UDOM. Nimeona mambo ni moto na kweli ni moto. Kwa hiyo tunaomba siku ya tarehe 21 msikose kuja Campus Award pale Royal Village ambayo inaandaliwa na chuo kikuu cha UDOM. Kwa hiyo tunaomba mje kwa wingi na mpendeze sana. Shughuli zote mlizofanya hapa, tuzo zenu mtazipata kule Royal Village, na waandaji wako hapa wamefanya vizuri sana na wanaendelea kuhamasisha, na hii tuzo itakuwa siku za mbeleni zitakuwa tuzo kubwa sana. Ningependa nimshukuru sana ndugu yangu Suma kwa kunialika pamoja na dokta wa hapa UDOM. Kazi yako nimeona ni nzuri sana, nilikutabiria siku ya Dodoma Top Model, nilikuambia utafika mbele, na tunakuomba na sisi tuko pamoja na wewe ili uweze kuendeleza vipaji vya wanafunzi, na wanafunzi, mtu yote mwenye kipaji aonyeshe vipaji vinalipa.
Mimi naitwa Richard Katuma, niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Profesa Frowen Nyoni, mkuu wa idara ya Arts and Media Studies, ambaye ndiye alialikwa kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii. Nadhani angekuwepo mwenyewe angesema mambo mengi sana kuhusiana na hiki kinachoendelea, lakini mimi nitakuwa balozi mzuri sana kwake kumweleza hiki ambacho nimekiona. Wakati nakuja kusoma sanaa wakati huo, sikutarajia kama kuna sanaa itafanyika chuo kikuu alafu ikakusanya watu wengi kama ambavyo naona leo. Kwa hiyo nitamfikishia huu ujumbe kwamba event ambayo alipendekezwa kufika ilikuwa na manufaa makubwa. Profesa Nyoni mbali na kuwa mkuu wa idara, lakini ndiyo mwenyekiti wa bodi ya filamu Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahusika na sanaa moja kwa moja. Najua angefarijika na angefurahi sana, na wachukua video nadhani mtashare naye kumbukumbu ya tukio hili. Lakini ninachotaka kusema kifupi ni kuhusiana na event yenyewe. Picha zina sauti, lakini mimi nataka kwenda mbali zaidi kusema sanaa ina sauti, sanaa inazungumza, sanaa inafika mbali kuliko ambavyo tunafikiria. Wakati nimefika hapa asubuhi, zoezi la nje likiwa linaendelea na limeconnect na nilichokikuta usiku huu, na wahakikishia nimeona trillions of money, nimeona pesa nyingi sana ziko hapa zinazunguka zunguka, nimeona madolari, yaani nisipepese maneno, nimeona fedha.
Nataka nimkaribishe CEO au founder wa Campus Awards ambaye ndo anaiendesha hii hapa time, anaitwa Ziggy, aseme mawili matatu kuhusiana na Campus Awards. Hapo baada ya hapo tutaendelea na bumper to bumper.
Habari za jioni jamani. Kwa machache sana, naitwa Ziggy Justini, Ziggy Artwork, ni mmoja wa waandaaji wa Campus Award.
Kwa Ndoshi MC last week tulizindua EP. Nashukuru kwa support yenu, mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Ya kwa matangazo machache, wiki ijayo tarehe 21, siku kama ya leo Jumamosi, tutakuwa na mahitimisho ya event yetu au kilele yatakayofanyika Royal Village. Kwa hiyo matangazo yataanza kesho, tiketi zitaanza kesho kutwa Jumatatu. Normal itakuwa ni 5,000, VIP itakuwa ni 10,000. Kwa hiyo kuna tuzo kama 21 zitaenda kuaniwa kwa contestant zaidi ya 100, wako 121. Kwa hiyo karibuni sana, endeleeni kufuatilia social account zetu, Instagram Campus Awards, celebrate your own. Asanteni sana.
Basi nipende kuita kamati nzima ya maandalizi ya Picha Zina Sauti, wote waje kwa mbele waweze kutoa niaje neno la shukrani kwa mwisho kabisa tuwaone, alafu baada ya hapo sasa tutasukuma hivyo viti pembeni, alafu tutaanza kuliamsha mpaka mulie. Kama unavyoona hapo mbele ndo kamati nzima ya maandalizi ya Picha Zina Sauti. Hebu pigeni makofi basi kwa matayo. Hii hapa ndo timu ambayo imefanikisha kwa uzuri kabisa ile zoezi na wote tumeenjoy siku ya leo. Basi kwa upendeleo mkubwa nampa nafasi Gerald aweze kusema neno moja, alafu tutamaliza kwa staili hiyo.
Hapa mbele yenu mnaona wote hapa wanakamati waliofanikisha event yote ya leo kuanzia asubuhi saa 4 mpaka muda huu. Tulikuwa tuna event kwanza ilianza pale nje, kulikuwa kuna picha zinakuwa exhibited. Usiku mmeona watu walipofanya vitu ambavyo ni vya tofauti. Mmemwona Sinaubi na wengine wote waliofika. Nawashukuruni sana kwa kufika. Ni sio.